Guinea wameenda kuwapiga Kiamba Mkumbe kule Ivory Coast, wakashangilia kwamba wamechukua pointi 6, wamechukua pointi 3 kwa Kongo ambaye kashafuzu, wakajua wao tayari AFCON. Tumewambia Tanzania tunaga jambo dogo. Ukishaambiwa kwamba hapa ubaya ubwela, ubaya lazima uonekane.
Kwa hiyo ubaya leo umetumika.
Ubaya umetumika. Rais wa CAF. Yawa, Rais wa CAF Bwana Motsepe ameposti kwenye ukurasa wao wa CAF kwamba ni ubaya ubwela kupitia mechi ya kimataifa. Na katika mechi zote za kimataifa kwa ukanda wetu wa Afrika, hii ndio mechi ambayo imeangaliwa na dunia nzima. Kiukweli, kwa Tanzania kwa mara ya kwanza tunajaza uwanja, sio kufurika, tumejaza mpaka wengine wanakaa kwenye mapaa. Hii ni balaa. Hii ni balaa. Tuwaombe wa Tanzania. Bwana Kamara Spider, tulimuomba toka mapema, leo atusamee. Spider tulimwambia atusamee na kweli analia hapa. Hiyo ndio Tanzania, tumemuonyesha amekuja kufanya kazi Tanzania, lakini alikuwa hajakutana na kiama cha Watanzania. Leo kakutana nacho Spider.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wachezaji wa kigeni wamesaidia wachezaji wetu kuwa kwenye viwango vizuri kama leo hii.
Ya, ni ukweli ambaye upingiki na macho tunapiga kelele. Kama angekuwa hawa kina Morocco wamewaita kina Samatta na kina Msuva mapema. Sasa hizi mbona tulikuwa tushafuzu mechi ya leo, tulikuwa tuna relax kama walivyo relax Kongo. Lakini wamechelewa, tumepiga kelele. Kwa bahati nzuri Morocco na watu wake wametuelewa kama jina lake lilivyo. Morocco tayari ametupeleka Morocco kikatili zaidi. Ametupeleka Morocco kikatili zaidi. Narudia tena, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepoteza ndugu zetu pale Kariakoo na wengine wako mahospitali. Tumewafariji waliokuwa mahospitali na wale ambao wanaenda kuzikwa, tunaomba Mwenyezi Mungu wapeleke sehemu iliyokuwa sahihi, walale salama, ili tuje tukakutane huko baadaye, sababu wao wametangulia, sisi tuko nyuma yao, wakalale sehemu iliyokuwa sahihi.
Pengine mara tatu mfululizo AFCON, mara tatu mfululizo, hii inaashiria ligi yetu kuwa namba 6, ubora wake ndio huu.
Yani hii binafsi inakuja kuonyesha kwamba ligi yetu inaonyesha na ubora. Naamini sio namba 6. Naamini msimu unaokuja ligi yetu itakuwa namba 2 au namba 3 barani Afrika. Tumepanda kwa asilimia kubwa. Huu mpira uliochezwa hapa hakuna alotarajia. Hata kwenye odds wao walipewa nyingi, walipewa chache kuliko sisi. Maana tuliokana sisi ni underground. Lakini mwisho wa picha walomfuata Tanzania wote leo wanakula bata, wasiokuwa na vibanda wote watanunua vibanda. Maana wameshinda. Haya, angalia mikeka odds, maana sisi tulipewa nyingi kwa sababu ni underground. Lakini mwisho wa picha walomfuata Tanzania leo wanakula bata, wengine kesho utasikia wanajenga magorofa Tanzania kupitia mechi ya leo. Kwa hiyo naamini wachezaji hawajatuangusha, mashabiki tumeenda tumewaita maraseni wana hamasa wa timu ya taifa. Hawajatuangusha, tunaamka saa 11. Leo imetulipa. Tulikuwa tunapiga kelele dhidi ya Kongo tulipotea hapo. Lakini leo Guinea tumewaonyesha kwamba wamerukaruka, lakini wameingia kwenye kisahani, tumewakandamiza. Hii ndio Tanzania.
Mungu ibariki Afrika.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mbwana Ali Samatta, Mungu mbariki.